Tena.
Ndugu mtazamaji, katika mafanikio ya Rais Magufuli katika sekta ya nishati, moja ya eneo ambalo pia amelisimamia na kuhakikisha kwamba limeimarika vizuri ni upatikanaji wa mafuta nchini. Mafuta ya ndege, mafuta ya dizeli, mafuta ya taa, mafuta ya petroli. Bandari zetu zimeongezewa uwezo mkubwa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia bandari moja tu ya Dar es Salaam katika kupakua mafuta yaliyokuwa yanaingia nchini. Lakini leo hii zimeongezeka bandari zingine mbili ambazo pia zinatumika katika upakuaji wa mafuta nchini. Hayo yote ni mafanikio makubwa sana. Tuna bandari ya Tanga, tuna bandari ya Mtwara. Hayo yote ni mafanikio makubwa ya Rais Magufuli. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaingiza kiwango kikubwa cha mafuta na kuwa na reserve ya kutosha kwa ajili ya matumizi yetu ya hapa nchini na kuhakikisha kwamba shughuli za uzalishaji mali, shughuli za uchukuzi na mawasiliano hazikwami kwa sababu ya uhaba wa mafuta nchini. Ni kiongozi ambaye ameonyesha mfano mkubwa sana. Ripoti ya Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati inaonyesha wazi kuwa hali ya upatikanaji wa mafuta nchini inaendelea kuimarika siku hadi siku. Huko nyuma mwaka 2014 kulikuwa na utaratibu wa kila mmoja anaagiza mafuta peke yake, jambo ambalo kimsingi lilisababisha hasara kubwa. Lakini baadaye serikali hii ya Rais Magufuli imeanzisha wakala wa kuagiza mafuta kwa pamoja PBPA. Na mwaka 2015 uwezo wetu wa bandari kupakua mafuta ulikuwa tani 165,000 na tulikuwa na bandari moja tu. Lakini baada ya miaka miwili ya uongozi imara wa Rais Magufuli zimeongezeka bandari zingine mbili zenye uwezo wa kupakua mafuta tani 45,000 kila mmoja. Hivyo imefanya kwa jumla wake bandari zetu kuwa na uwezo wa kupakua mafuta takriban tani 255,000. Tuna akiba ya mafuta kiasi cha kutosha, ambacho kwa upande wa diesel akiba tulionayo leo hii kutokana na kuboresha miundombinu hiyo tuna takriban lita milioni 197.21 inayoweza kutosheleza mahitaji yetu ya ndani kwa zaidi ya siku 26. Lakini kwa upande wa petroli tuna zaidi ya lita milioni 97.2 inayotosheleza mahitaji ya zaidi ya siku 38. Kwa upande wa matumizi au na mafuta ya ndege tuna zaidi ya lita milioni 30.18 yanayotosheleza kwa muda wa siku 58, na mafuta ya taa tuna zaidi ya lita milioni 600.6. Na uwezo wa vifaa vyetu wa kuhifadhi mafuta nchini kwa sasa vina uwezo wa kuhifadhi lita bilioni 1.3 kutoka uwezo wa zamani uliokuwa ni lita milioni 900. Kwa hiyo hata vile vifaa vya kuhifadhi mafuta katika reserve tulizonazo imeongezeka kutoka lita milioni 900 mpaka lita bilioni 1.3 tunavyoongea mwaka huu. Ndugu zangu, katika sekta ya nishati Rais Magufuli amefanya mapinduzi makubwa sana, na Watanzania wote ni mashahidi. Watanzania wote wanashuhudia kazi kubwa ambayo Rais Magufuli amefanya kwenye sekta ya nishati. Ni wito wangu kuwaomba Watanzania, rais wa namna hii ndiye ambaye tunamhitaji ndani ya taifa letu la Tanzania. Hii ni sekta ya nishati peke yake. Tutakapochambua sekta nyingine, mambo ambayo Rais Magufuli amefanya ni mambo makubwa na ya ajabu sana, ni miujiza. Tumuunge mkono na tumuombee afya njema. Tumuombee afya njema na Mungu azidi kumtia nguvu kila mmoja kwa imani yake, ya kwamba 2020 kwenye uchaguzi mkuu kila Mtanzania amuunge mkono. Rais Magufuli ameingia katika uongozi akiwa na nia ya dhati ya kuleta mapinduzi ndani ya taifa letu la Tanzania. Ameingia akiwa anajua anataka kufanya nini na ametekeleza kwa vitendo. Mimi nasema wazi, bara la Afrika lingepata marais kama 10 tu wenye asili na wenye msimamo kama Rais Magufuli, bara letu la Afrika lingesingekuwa ombaomba, lingekuwa ni bara ambalo linatoa misaada kwa mataifa mengine duniani. Lakini Tanzania tunakoelekea kutokana na uongozi wake, ninaamini baada ya miaka yake mitano tutakuwa tumeingia kwenye uchumi wa kati, na bara la Afrika litakuwa linakuja na mataifa mengi ya Afrika yatakuwa yanakuja kuiga na kufuata yale ambayo tunayafanya ndani ya taifa letu la Tanzania, wakajifunze na wao nchini kwao. Tumuunge mkono Rais Magufuli na tusimame pamoja naye katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020.
Na amedhihirisha kwa vitendo kwamba Tanzania sio nchi maskini, ni nchi tajiri. Tumeona mikakati aliyokuwa nayo katika kukusanya kodi za nchi, kusimamia rasilimali za nchi na kuzipeleka kwenye malengo mahususi ambayo yanaleta maendeleo ya ujumla ya taifa la Tanzania. Kwa tuna kila sababu ya kumpongeza. Ni rais jasiri, ni rais mwenye msimamo, na ameithibitishia dunia hata alipoonyesha msimamo kwenye swala hili la ugonjwa wa corona, kwamba hatoiweka nchi lockdown, hatozuia watu kufanya ibada, hatozuia watu kufanya shughuli zao. Tuna kila sababu ya kumpongeza rais huyu tuliye naye. Pamoja na haya aliyoyafanya, bado Tanzania tumeendelea kuwa ni taifa lililo salama kwenye ugonjwa wa corona kuliko mataifa mengi yaliyoingia lockdown. Tuna kila sababu ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano tuliye naye. Ameonyesha uthubutu, amefufua mawazo ya Mwalimu Nyerere kwenye mradi wa umeme ule ambao unajengwa kwa gharama nyingi sana za fedha. Anatutengenezea reli ya standard gauge. Ni reli ambazo Watanzania tulio wengi tumesha kuziona kwenye matelevisheni, tumeshia kuziona timu za mpira zinaposafiri kutoka nchi fulani kwenda nchi nyingine. Leo inajengwa ndani ya taifa la Tanzania. Kwa nini tusiipongeze serikali ya awamu ya tano tulionayo? Amewapa heshima machinga. Leo machinga wanafanya biashara sehemu zozote tofauti na zamani. Zamani machinga waligeuka kuwa mitaji kwa mgambo, lakini leo machinga wa Tanzania amekuwa ni mjasiriamali mwenye thamani ndani ya taifa la Tanzania. Tuna kila sababu ya kusema Magufuli miaka 5 mbele aendelee kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninampongeza sana, aendelee kuwa na moyo, tuko nyuma yake kama vijana wa Kitanzania, tunamuombea usiku na mchana, asiogope. Sisi ndio Watanzania, tuko nyuma yake kumtetea, kuhakikisha kwamba dira na malengo alionayo kwenye taifa la Tanzania yanafikiwa kwa 100%.
Ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tukutane tena kipindi kijacho wakati kama huu. Kwa pamoja tunasema Magufuli miaka 5 tena.